We, my people, mimi nashangaa. Kumbe hii dunia bado wajinga hawajaisha. Bado wajinga wapo. Wajinga hawajaisha. Mimi nashangaa. Hizi guigui zimekuja hapa kuvunja kwa studio ya Senior Dave. Sasa unataka kuniambia eti ni master key wako nayo wanatembea kila mahali? Hata kama wewe uko na master key, unatembea kila mahali kwa manyumba ya watu ukifunja, ukifanya mambo kama hayo. Lakini mimi nishaita hawa magaidi wajinga. Manake Kibet hasa kuwa ni mtumishi wa OCS. Na OCS ni mtumishi wa Bravo. Unajua watu wengine huwa wakinisikiliza wanasikiliza vibaya. Mimi ndio nikasema hiyo vita yenye DCI Fred anapigana nayo saa hii imekuwa kali kwa sababu OCS anataka Bravo afunguliwe. Ndio manake sasa mambo imekuwa magumu is because Bravo amefungwa. Na hawa watu hawataki Bravo akiwe eti amefungwa. Ndio manake wanataka kuleta ujinga wowote ule, sambuli yoyote ile, vita yoyote ile, mpaka waone Bravo amefunguliwa. Lakini mimi nawaita wajinga manake out of all the stupidity wako nayo. Eti hii studio hii inakaa kama ni nyumba ya magaidi ama ni studio ya magaidi. Eti kwani kwa studio si kungepatikana hata kamera. Hawajui already kuna kamera inawarekodi, wao bado wanaendelea kufanya fanya macho hivi. Eti hata kungekuwa na kamera, eti sijui nini. Shame on you OCS. Yaani OCS mkubwa na hiyo kazi yenye umepewa, si ungeenda ushughulike na kazi yako. Sasa hii inakaa ni kama OCS is just jobless. Yaani ni kama mtu mwingine tu anayumba yumba tu, yuko hapa yuko kule, hana kitu yenye anafanya. Ni kama hana kazi ya kufanya na ili kazi amepewa. Lakini sasa unajua, by the way my people, Mungu anaweza akakubariki. Mungu akikubariki, kubali umebarikiwa. Mungu amekubariki, amekupatia kazi. Wewe ni OCS. Kuna watu wangapi huku nje wanang'ang'ana angalau wanataka wapate hiyo nafasi ya OCS, wafanye kazi, wapromotiwe, wafanye kazi. Huyu asapewa kazi ya kukaa OCS, bado tena yuko hapa anapishana na ile kazi yenye magoons, majambazi wanafaa kufanya. Bado it's as if hajaridhika na kile chenye Mungu amempa, na akimnyang'anya kila kitu ikawa imeisha, ndiye atakuja kulilia chooni. Maana hicho ndicho kitu chenye anakingojea sasa hivi. Maana every evidence is out. Hata penye anamwambia Kibet, eti kesi mimi nakuachia nayo, ukimbizane nayo, make sure watu wameisha. Na ukimaliza hii kesi ikienda vizuri na kupandisha cheo. And I told you this thing yesterday, the other day. Nikawaambia Kibet ako hapo anatumiwa. Kibet kila kitu chenye anakifanya anasukumwa na OCS. Na kuna some promises ambazo Kibet anapewa. Promises ambazo anapromisiwa mpaka anaona, hey, even is coming down. But the moment Kibet anakuja kuandamwa, aangalia aone kumbe kila kitu alikuwa anaambiwa hakuna. Yeye ni mshukiwa, hana pa kwenda, yeye ni kijana mdogo, huwezi niambia hata amenunua shamba mahali akachenga. Ni kijana mwenye wanasema ameajiriwa juzi tu. Ndio sasa OCS ametake that advantage, hamtumie akiwa anamdanganya nitakupandisha cheo. Hey, we, hii nayo ni kali. Naye pia amekataa kutumia akili hata ile kidogo yenye alisaidiwa na Mungu. Yuko tu anafuatana na OCS everywhere, kaidi tu. But OCS kuna kitu inamtafuta. I'm telling you the truth. OCS kuna kitu inamtafuta. Na kile kitu ambacho kinatafuta OCS hakiko mbali na yeye, bado kinamfikia tu, mosi mosi tu. Ile wakati atafikiwa, aangalie hivi akashangaa, this is what is happening. OCS atakuwa amepoteza kila kitu.
OCS hatakuwa hana pa kwenda. Maana the moment anakaa kila mahali akiringa karibu karibu kabisa mpaka the moment ameseta plan kila kitu vile atakifanya, akidhani ni yeye peke yake yuko hapo na Kibet. Mimi sasa naanza kuamini venye kitambo wale wasee walikuwa wanasema, usiongeongee maneno mingi, hata kuta siko na masikio. Hivyo ndivyo walikuwa wanaongea. Exactly. Hiki ndicho kitu kimempata OCS. Yeye anaongea tu, anapanga plan vile ataiba hizo vitu za Senior Dave kutoka kwa nyumba, pasipo kujua kuta siko na macho na siko na masikio. Haya kuta sasa mnasa kila kitu. Sasa niambie ni koti gani OCS ataenda akatoboa? There is nowhere. Sasa huyu yeye wacha aendelee kupiga domo, wacha akimbie kimbie, apange yote yenye atakayofanya, lakini kweli lile shimo ambalo unamchimbia mtu mwingine aweze kuingia ndani, usije chunga chunga, usije ukapata hilo shimo wajichimbia mwenyewe. The same way kimemkuta OCS. Yeye amechimba shimo tu vizuri, amechimba shimo tena shimo mrefu, akiwa naamini DCI Fred na Senior Dave wataangamia ndani ya hilo shimo. Lakini to my surprise, OCS wakiwa na Kibet watakuwa washajichimbia shimo la kuwatosha, na hapo ndio wataingia, na hapo ndio watafunikwa, na hapo ndio tutasahau mwisho wao. Hey, mimi hata sina mingi, mimi nangojea tu. As long as we are here, as long as we are on with prayers each and every time, it will be done. Mtaona tu. Na wale watu ambao wananiuliza, we unaongea tu, umecontributia Senior Dave. I usually do. I tell you, kile chenye niko nayo kidogo, I usually contribute. Manake ukiangalia kweli yule mwenye umeniambia eti dhabihu ilikuwa ifanywe kwa kila mtu ambaye anafanya kazi na Senior Dave. It's okay if it's like that. Manake nimemwambia mimi I was wondering ni nini kinafanyika ndani ya DCF ya Senior Dave. Why problems each and every time is a problem. So sasa kutoka hapa kile chenye nimesikia kutoka kwenu, Ndoro afanyiwe dhabihu, DCI Fred alishafanyiwa dhabihu already, na Senior Dave afanyiwe dhabihu. Wote kila mtu aombewe na apate nguvu za Mungu. Na pia Senior Dave aite Pastor Prince, hilo nasisitiza, na mapasta wengine waombee pia studio. Maana imekuwa sasa ni kama ni makazi tu ya gaidi yoyote yule akitaka tu kuja anamkuta hapo. My people, tuendelee kumwombea Senior Dave. What I know, hii kesi hata kama mambo imekuwa magumu magumu, Senior Dave atatoka akiwa mshindi. Despite the ups and the down, Senior Dave will be the winner. I'm telling you. And it will be like that. Manake kama ni OCS mwenyewe asajistaki kila kitu, asajiweka, asajianika kile chenye hakutaka, kumbe ndicho kinampata. Amejitishia yeye mwenyewe. Hey, mimi nangojea nione ile siku OCS ataambiwa yako chako kimeisha, unga umemwagika, hakuna mahali unaenda, huwezi enda kuripoti mahali popote pale, evidence is out. Akiwa sasa amekodoa macho, hana pa kwenda, hana pa kufanya. Hey, that is when I will tell you people, angalia sasa lile shimo kamchimbia Senior Dave, kumbe alikuwa anajichimbia mwenyewe. My people, mbarikiwe, muwe na wakati mwema. I love you. Mpaka wakati mwingine tena. I'm coming up.